Choristers converge.
Happy Sabbath. Happy day. Tuanze na wimbo nambari 81. 81. Wimbo nambari 81. Tuanze na hiyo. Siku sita zimepita. Sijui kama kiko sawa, nisiwapee ambayo itakuwa juu. Siku sita zimepita, Sabato tena karudi. Siku sita zimepita, Sabato tena karudi. Siku sita zimepita, Sabato tena karudi. Shangilia roho yangu, itukuze kwa busara. Msifuni awapaye pumziko tamu watubu. Kwake roho yatulizwa kupita siku nyingine. Moyo wetu ufurahi na kutoa mashukuru. Ujalizwe raha ile yasiyopitika kamwe. Raha hiyo ya rohoni ni amana ya pumziko ambalo limewekwa juu kikomo cha masumbuko. Amina. 178. Wimbo huu unasema raha hiyo ya rohoni ni amana ya pumziko ambalo limewekwa juu. Nadhani hiyo mnakumbuka ni andiko gani? 66 22 23 Isaia. Nasema hata mbinguni kuna Sabato. So baada ya Sabato tukianza hapa kuifanyia hapa duniani, tuifanye kama tutakavyoifanya mbinguni. 178.
Ningeomba tusimame tafadhalini.
178.
Ukingoni mwa Yordani, twende.
Ukingoni mwa
Mwa Yordani ninaangalia bara ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, raha, tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo milele hata milele.
inaangalia nzuri
Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, hupunguza giza. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, raha, tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo milele hata milele. Nitawafikia lini na kubarikiwa Penye ufalme wa Baba na kuona uso, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Amina.
Tuketi.
Tukaweza kumalizia uimbaji hapo, tuombe kwa ajili ya kumalizia uimbaji. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, ni asante na shukrani kwa wakati ambao umeweza kutumisha. Asante kwa uimbaji ambao tumeweza kukuimbia. Asante kwa kutupa sauti nzuri. Baba na Mungu wetu, ikiwa tumeimba kinyume na mapenzi yako, ukaweza kutusamea. Na mnenaji anayeenda kuingia, wacha Mungu ukaweza kumuongoza. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka tuwe na uniformity. Asifiwe Bwana wa nini? Sababu wa Bwana ni wengi, kuna Bwana wa Sunday, kuna Bwana wa Ijumaa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa siku ya leo, na kila mmoja awe makini, asimame, akae kwa Biblia, akae katika kitabu cha kuandika unakili mahali. Usikuje tu kama soko, ati umekuja tu kukaa jioni uende. Mtu atakuuliza huko nje, mlifundishwa nini? Tulisema vipi? Tulibarikiwa. Tulisema tulibarikiwa. Hapo utakuwa umesaidia mtu bana. Kwa hivyo tukue katika hili darasa la mafundisho, na Mungu atatujalia tuelewe na vitu Mungu anatujalia na tufundisha kupitia watumishi wake. Nataka nimkaribishe mtumishi Frank kwa ajili ya Bible study. Nikuwa mwisho kumkaribisha. Nani wa kwanza? Mtumishi karibu kwa fundisho. Karibu sana.
Alafu watoto wasipigute hiyo.
Alafu watoto tembea kwingi kuishe. Dawa ndio iko hapa.
Wasipite hapo.
Si dawa ndio hii bado haijaisha, iko hapa dawa ndio hii. Kwa hivyo mkae mmetulia, karibu.
Okay. Hii ngoja kidogo. Hii betri mnaiona aje? Imewaka red. Ama iko tu sawa? Sawa.
Inaweza tumika bado.
Ngoja kidogo. Just wait first, eh. Habari zenu. Just wait. I'll tell you when to begin. Habari zenu.
Nzuri.
Nataka niwasalimu nyote kwa jina la Yesu. Kuna vile najipanga kwanza kwa ajili ya Yesu. Karibuni sana. Liko la Sabato. Kuna wageni walitutembelea jioni jioni, nikawaambia sijui kama wako. Kuna kijana wawili walikuwa jioni wakasema watakuja, walikuwa wametoka Nomino. Wapo?
Moja ndio ule.
Mmoja yupo. Kuna mama alikuwepo. Nafikiri leo nimerudi kwa sababu yao, eh. Kwa maana tungependa kuweka misingi vizuri. Kwa hivyo kabla hatujaanza pengine, wacha tuingize pia watu wa YouTube ndio tuwe pamoja. Haya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa wale ambao mnatufuatilia kwenye mitandao popote mlipo, ima unafuatilia katika nchi ya Kenya na wale ambao wako nje ya nchi ya Kenya, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Mujisikie huru miguuni pa Yesu. Karibuni kwenye Sabato ya leo, tunawapenda kwa jina la Yesu. Wale ambao tuko na wao hapa, geukie mwenzako, mkaribishe kwa ibada, mwambie karibu kwenye mapambano, mwambie mapambano inaendelea.
Mapambano inaendelea.
Ni vizuri ajue mapambano yanafanyeje, na haya mapambano lazima tupigane vita vya imani.